Ah, Omiro, eh, Omiro, yo, ye, Omiro.
Rai hiyo imetolewa na afisa mtendaji wa kata hiyo Bwana John Nzori Matanga katika maadhimisho ya wiki ya usafi wa mazingira Village Wash Day iliyofadhiliwa na shirika lisilo la kiserikali la WEDECO Limited na WaterAid, ambapo amesema kuwa kata hiyo imepiga hatua katika swala la usafi wa mazingira na kusababisha kijiji cha Ihumilo kushika nafasi ya pili kwa usafi wa mazingira katika halmashauri ya wilaya ya Geita, na kuwataka wakazi wa eneo hilo kuendelea na desturi hiyo, kwani usafi ni ustaarabu.
Lakini licha ya kwamba tunaongoza kwa idadi ya watu na changamoto tulizonazo Changani, Makatani pamoja na Ihumilo ni kwamba kanda kubwa ya uvuvi iko huku kwetu. Lakini pamoja na changamoto hizo za kwamba tuna wavuvi ambao leo wapo kesho hawapo, lakini bado tunafanya vizuri katika masuala ya usafi.
Kwa upande wake, mmoja wa wakazi katika eneo hilo amesema kuwa wakazi wa kijiji hicho wanazingatia usafi wa mazingira na matumizi ya choo bora bila kusukumwa.
Masuala ya usafi kwanza hapa Ihumilo naona tuko juu zaidi ya vijiji ambayo imetuzunguka. Kuanzia mimi nilipo hapo, kama ninaweza kuongea uongo, unaweza kutuma mtu mmoja aingie hapo aone kuna usafi gani ndani ya choo tulizonazo. Kwanza kabisa nashukuru mtendaji wangu wa kijiji kutumarisha na kutuweka sawa pamoja na mwenyekiti wake ili kuhamasisha wananchi wa kijiji cha Ihumilo. Kijiji chetu cha Ihumilo ni kijiji kati ya vijiji vyote ambao imetuzunguka, ni kijiji ambayo inazingatia usafi wa mazingira katika kijiji chetu cha Ihumilo.
Naye afisa mtendaji wa kijiji cha Ihumilo Bwana Zefania Busasi amesema kuwa malengo ya kijiji hicho ifikapo mwaka 2020 kila kaya itakuwa na choo bora na kubainisha changamoto zinazowakabili kwa sasa.
Malengo ya kijiji ni kufikia mwaka 2020 kila kaya kitakuwa na choo bora. Changamoto zilizopo ni moja, vibuyu mchirizi kuchukuliwa na kusababisha watu kuandaa maji ya kunawa ndani ya choo. Mbili, kuhusu kamati kutopewa kipaumbele na shirika hata kusababisha kamati hizi kurudi nyuma katika uhamasishaji. Pongezi, tunalipongeza shirika la WEDECO kwa kuleta mradi huu katika kijiji, kwani tumefaulu kuwa na vyoo bora hadi kufikia hatua ya kupewa zawadi na shirika.
Afisa maendeleo wa halmashauri ya wilaya Geita ametumia nafasi hiyo kulipongeza shirika la WEDECO Limited na WaterAid kwa kuendesha mradi huo, kwani umekuwa chachu na msaada kwa wananchi.
Kwa heshima na taadhima kabisa, ninapenda kushukuru shirika letu la WEDECO. Ninaomba tuwapigie makofi kwa kazi kubwa waliofanya katika kuamsha ari ya usafi wa mazingira katika vijiji 12 katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Kijiji cha Ihumilo kimechukua nafasi ya ngapi katika vijiji vyote vya halmashauri ya wilaya ya Geita? Naomba tujipigie makofi. Kwa hiyo ninatoa ari kwenu, msibweteke, muendelee kushikilia namba hiyo ya pili, na ninaamini mwakani mnaweza mkashikilia namba ya kwanza. Kwa hiyo naomba tujitahidi, usafi ni tabia.
Ihumiro, eh, Omiro, ah, Ihumiro, tulakore Ihumilo. Ah.
Usisahau kusubscribe, like na comment.